Kwa jina naitwa Hassani Senge. Ni mjasiriamali mdogo wa ufugaji wa kuku. Nimeanza huu mradi wa kufuga kuku ni kama mwezi mmoja na nusu sasa hivi, na nilipata wito wa kufuga kuku baada ya kupita mtandaoni na kukutana na ndugu yangu Ahazi Ngessy ambaye ni anaendesha mafunzo ya kuku uchumi katika kituo chake. Nilivutiwa sana, nikaamua kujifunza kwa njia ya mtandao kwa sababu mimi niko busy na kazi, nikaamua kujifunza kwa njia ya mtandao. Lakini sikuishia hapo, niliamua kumchukua na mke wangu nikampeleka darasani akaenda kujifunza practically. Kwa hiyo tuka share experience, nikaamua kuanzisha mradi wangu wa kuku 150 kama unavyoonekana hapa. Nimeweza kuwahudumia katika step zote, nimewapa chanjo zote vizuri. Hamna kuku aliyekufa hata mmoja tangia nimewachukua wakiwa wadogo siku moja mpaka leo hii wana mwezi mmoja na wiki moja. Nimewahi kufuga kuku wa kienyeji kabla ya mafunzo. Nilichukua kuku wa rika la mtetea nikajaribu kufuga kama kuku 30 hivi. Kwa sababu nilikuwa sina elimu yoyote. Baada ya kuwaleta tukaanza kuwapa chakula, tunawahudumia. Baada ya muda fulani wakaanza kuumwa. Mara tunaenda madukani tunanunua dawa fulani, wanakuja wanawapa. Mara wanaumwa mpaka wakaanza kufa. Mwisho wa siku walikufa karibu wote. Nikakata tamaa, nikasema kumbe ufugaji ni mgumu hivi. Kwa sababu nilikuwa nafuga kimazoea, sina elimu yoyote. Wakafa wote. Kwa hiyo nikaacha. Sasa nikawa najiumiza kichwa, nafanyaje ili niweze kufuga kisasa? Bahati nzuri ndio nikakutana na mtaalamu wa Ahazi Ngessy katika darasa lake la kuku uchumi, nikaamua kujifunza na hatimaye sasa hivi nimeweza kupata elimu nzuri na sasa hivi naendelea kufuga vizuri. Kiuhalisia ukisikia kujifunza kitu unaona kama ni kitu kikubwa sana, sijui ni complicated, lakini nilivyoanza kujifunza niliona mbona yani ni rahisi tu. Yani kuna vitu ambavyo tunakosa ambavyo ukiongezewa tu unafunguka ufahamu, unaweza kuvifanya vizuri bila shida yoyote. Sio kana kwamba ukiambiwa kwenda darasani labda utakuwa busy material mengi, notes nyingi, hamna. Ni vitu tu vichache tu ambavyo utajifunza namna ya kuwa handle kuku. Kwa hiyo utashangaa tu, na unaweza kusoma ukiwa rika lolote. Sio kwamba eti mimi mzee bwana sitaweza kujifunza hii issue, au mimi ni kijana, mimi bwana siwezi kufanya hii kazi. Haiangalii umri hii. Mtu yote mwenye umri wote anaweza kujifunza na akafanikisha vizuri bila shida yoyote. Neno langu kwa watu ambao labda wanasema wako busy na shughuli zao hawezi kuanzisha mradi kama huu wa ujasiriamali. Hata kama uko busy vipi, huu mradi hauhitaji muda mwingi sana. Ni muda tu kidogo ambao utaumanage wa asubuhi na jioni, labda mchana hapo na mtu mmoja tu anaangalia, kiasi kwamba anaangalia hawezi kuharibu taratibu ambao umeweka wewe. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuhudumia huu mradi bila shida yoyote, hata kama una majukumu kiasi gani unaweza kuendesha bila shida yoyote. Na dunia sasa hivi bila kuwa na kipato kingine nje ya kipato unachokipata cha awali ni ngumu kuendesha maisha, sababu dunia imebadilika. Ujasiriamali ni kitu ambacho kinatakiwa kila mtu akifanye. Sio unategemea chanzo kimoja cha kukuingizia kipato. Unatakiwa uwe na chanzo kingine cha kukuingizia kipato ili uweze kusukuma gurudumu la maisha. Mwanzoni kabla sijajifunza elimu ya ufugaji wa kuku, nilikuwa nafuga kizamani, yani kienyeji. Na katika tatizo kubwa ambalo linanisumbua ni magonjwa katika kuku. Na nahisi chanzo kikubwa ilikuwa ni vyombo vya chakula ambavyo vya kuwekea maji, nilikuwa sivioshi, mimi naweka tu maji naondoka. Lakini sasa hivi naviosha vizuri kuku wangu, nilianza nao 150 wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Kwa sababu nawahudumia vizuri, naosha vyombo vya chakula vizuri bila shida yoyote. Mwanzo wakati nafuga kuku kienyeji nilikuwa siwapi vitamin. Kwanza nilikuwa sijui kwamba kuna vitamini vya kuku kwanza. Nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi nilikuwa nienda labda dukani, nasema naomba dawa ya kuku wanaumwa labda kitu fulani. Labda yule mwenye duka tu ananichagulia tu yoyote, mimi hata sijui ni dawa gani. Ananipa tu nakuja kuwapa tu. Hivi vitamini nilikuwa sijui. Kwa baada ya kujifunza nimejua kumbe kuna vitamini vya kuku. Ndo kama hivi hapa ninavyowawekea nikawapatie. Sasa hivi ndio naenda kuwapatia kuku wangu vitamini baada ya kuwachinja ndui. Wana vurugu. Kuku Uchumi ni familia moja ambayo inakuwa na ushirikiano kwa kila hatua ambayo unapitia. Ukiwa na chanjo yoyote, ukiwapa taarifa wanakuja wanakusaidia. Kama leo siku ya ndui, wamekuja kunisaidia hapa, wamenisaidia kitendo cha dakika labda nusu saa nzima, tumetumia kama dakika 5 tu hivi, tumeweza kuwachanja kuku 150. Kwa hiyo ni familia ambayo imejengwa katika umoja na kiongozi ameweza kuwaunganisha watu kwa pamoja, wanaishi kama familia moja. Kwa hiyo hata yule ambaye alijifunza labda mwaka 2010 Na huyu 2020, wote wanakuwa kitu kimoja, wanasaidiana. Ni imekuwa kama chain moja ambayo wanasaidiana kwa kila hatua, ambao mmoja wapo akianzisha mradi anapata support kutoka kwa wote. Ni picha moja ambayo nimeona ni nzuri, kwa sababu sehemu nyingi wanazotoa mafunzo, ukishafundishwa tu wewe kama wewe darasani au mtandaoni, unaacha tu wewe kama mwenyewe unaanza kuhangaika. Lakini hii unafundishwa alafu tena unafuatiliwa katika mradi wako, unakuja kuangalia maendeleo yako, unaendeleaje katika mradi wako. Kama kuna tatizo fulani wanakuambia hapa umekosea hichi, kama kuna kitu fulani wanakuambia hichi hapa hakitakiwi, ongeza hichi, fanya hichi. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mzuri kiasi kwamba hautumii nguvu nyingi, unaona, unatumia tu nguvu kawaida na wenyewe wanakusapoti, unafanikisha mradi wako bila shida. Mazingira katika ufugaji yasiwe kikwazo. Kwa mfano mimi hapa nina banda langu tu la kawaida tu, nimeweza kulitengeneza na ndo nawafuga kuku wangu. Kwa hiyo haihitaji kwamba eneo kubwa sana, kwamba mimi bwana, mimi sina eneo kubwa sana, labda mpaka niwe na labda eka kadhaa ama cha eka miguu kadhaa, miguu kadhaa, unatengeneza vizuri, unafuga kuku wako bila shida yoyote. Kwa hiyo masuala ya mazingira lisimfanye mtu ajisikie kwamba bwana, mimi siwezi kufuga kuku. Mazingira sio kikwazo sana, ni wewe tu mwenyewe ukiamua, ukishaweka commitment kutoka katika moyo wako, unataka kuanzisha mradi fulani, unafanya tu bila shida. Ushauri wangu na washauri watu, mtu kama anataka kuanzisha mradi kama huu, usianzishe tu ili mradi tu ukakumbuka kwamba bwana, mimi nimeona fulani anafanya, ngoja mimi nifanye. Tafuta mafunzo ambayo atakupa uelewa wa namna gani ya kuanza, kwa sababu lazima kuwa na vitu ambavyo utaambiwa utakao anza na hichi, hichi, hichi na hichi. Kwa hiyo unajipanga, unaanzisha mradi, sio unakurupuka tu bwana, mimi nimeona fulani anafuga kuku, mimi hawezi kunipita huyu bwana, sababu mimi na mtaji, naenda na invest mradi wangu. Utapata hasara bure, utalalamika kwamba fulani labda mchawi huyu anatumia uchawi kufuga. Hamna uchawi wowote hapa, ni mafunzo tu unajifunza, alafu unaingia field, unafanya mradi wako, unafanikiwa.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.